Hujambo na karibu mwanamichezo kwenye wasaa wa tetesi za usajili ambao zinajiri kwenye ulimwengu wa soka kila siku ya Mungu. Licha ya kuwepo kwa tishio la ugonjwa wa corona, lakini bado timu mbalimbali duniani kwa ujumla zimezidi kuangalia ni nani anaweza kuwa sehemu sahihi kwenye msimu ujao wa ligi kuu za soka duniani kote. Leo tuanzie na ligi kuu ya soka kabumbu Tanzania bara. Mimi ni Eli 7 winga mwenye kasi zaidi, jezi namba 7 mgongoni, nikuletea habari za kimichezo, tetesi za usajili kutoka Tanzania bara. Usisahau kusubscribe, kulike, share na comments kwenye channel yetu pendwa kabisa ya kimichezo Sport Bull. Hichi ndo kisima cha kimichezo. Tukianzia huko kwa wana Msimbazi jijini Dar es Salaam, klabu ya soka ya Simba imeweka wazi kwamba wanajipanga kuweza kuwapatia mkataba mpya nyota wake ambao mikataba wao unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Nyota hao ni Kiopo Deo Kanda pamoja na Chama JR, huku akiwa anatajwa zaidi kuwindwa na mahasimu wao wa soka klabu ya soka ya Yanga. Na klabu ya soka ya Simba imeweka bayana mkakati wake wa kumsajili golikipa nambari 1 klabu ya soka ya Yanga Metacha Mnata. Golikipa huyo ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Yanga akitoka klabu ya soka ya Azam FC amekuwa na msimu mzuri kwa wanajangwani, hali iliyovutia klabu ya soka ya Simba kumezea mate na kuona kuna haja kumsajili dirisha hili la usajili ili kuweza kuongeza nguvu au kuwapa changamoto na golikipa wa klabu hiyo nambari 1 Aishi Manula pamoja na nambari 2 Beno Kakolanya. Na klabu ya soka ya Namungo imeweka ngumu kwa klabu ya soka Yanga kuweza kumwachia mshambuliaji wao Lusajo mwenye magoli 11 kwenye ligi ya soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Klabu ya soka Yanga imeonekana kuvutiwa na mpango msajili mshambuliaji huyo ili kuweza kuondokana na ukame wa mabao ambao umeikumba klabu hiyo msimu huu wa 2019 2020. Na pia klabu ya Yanga wameweka wazi mikakati yao kuweza kumrudisha aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Heritier Makambo, mtaalamu wa magoli huyu, ili kuweza kuepukana na ukame wa mabao ambao unaongozwa na safu ya ushambuliaji hivi sasa akiwepo David Molinga Falcao pamoja na Dritam Nchimbi. Klabu ya soka Yanga imesema kwamba ikiwa kutakuwa na pacha ya Bernard Morrison, Heritier Makambo pamoja na Lusajo, basi wanaweza kuwa na uhakika mabao mengi zaidi msimu ujao. Na mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz amesema kwamba tayari klabu ya soka ya Yanga imeweka mezani mkataba kwa Papi Kapapa Shishimbi wa kuendelea kutumikia wanajangwani msimu ujao, na kama Papi atavutiwa na mkataba huo basi anaweza kuendelea kukipiga na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na klabu ya soka ya KMC imesema kwamba itajiimarisha zaidi kuelekea msimu ujao, kwani wana imani kubwa wana uwezo wa kubaki kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongoni, L7, Instagram 7 official TZ, na hii ni Sport Bull, sehemu pekee kabisa au kisima cha habari za kimichezo Tanzania. Hizi ni tetesi za ligi kuu ya soka Tanzania bara.